Kuweza kutoa maagizo yake na kupewa eneo sahihi kuweza kukaa na kunywa kahawa na kuzungumzia masuala yetu ya soka.
Asante sana, nadhani tunaendelea kupata maoni mawili matatu, na hapa ilipo wanazungumzia, na yeye pia amesema kwamba miaka 5 ya Mama Samia lazima ipate, na wapi tunapata ni kwenye vijiwe kama hivi na kwa wadau kama hivi. Maana yake watajadili siasa, watajadili michezo na kila kitu. Sasa leo tulipofika hapa, nadhani kila mmoja anaongea kwa hisia zake. Nadhani ukiangalia wadau, kila mmoja anasimanzi, haelewi kijiwe kinakwenda wapi. Nadhani karibu naye pia ana maneno mawili matatu ya kuzungumza.
Naitwa Kasim Hussein Kasim. Mimi binafsi nasema serikali jambo zuri kwa sababu barabara ni maisha ya watu. Lakini miongoni mwa barabara hizi kuna maisha ya watu yanaendelea kwenye barabara. Miongoni mwa maisha hayo ni kahawa. Lakini kahawa hii zipo faida nyingi. Faida ya kwanza ni sehemu ya kukutana, kujadiliana mambo mengi mengi, hususan mpira na maisha yanayoendelea. Hata mipango mingi ya ajira huwa inapatikana katika maeneo haya. Lakini pia katika historia ya nchi pia watu wengi pia walipatikana kwenye kahawa, ikiwepo Shoshine. Sasa kwa sababu najua serikali yetu pia ni sikivu na inawatambua wauza kahawa kwamba ni watu aina gani. Mimi naamini serikali inajua umuhimu wa vijiwe vya kahawa. Lakini pia kwa ombi letu sisi kama watu wa Karume Coffee Center, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Karume Coffee Center, serikali ione umuhimu wa kijiwe hiki kwamba ni sehemu inayotoa maoni mbalimbali kwa sehemu ya michezo ya nchi yetu, hususan michango mikubwa tu. Mengine yanachukuliwa yanafanyiwa kazi, mengine inakuwa ni changamoto na si kwa ulazima. Lakini pia naamini kwamba haya yanayofanyika ni kwa faida ya vitu vingi ambavyo vinavyokuja mbele yetu. Mimi ningeomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua kabisa kwamba kila mmoja amelalamika kwa nafasi yake. Hii ni sehemu ya wanamichezo wakilalamikia sehemu yao ya kujadili michezo mbalimbali. Ningeomba kwa pamoja na kwa wingi wetu tusitengwe, tuonekane kama ni sehemu ya michezo na tunatoa mchango wetu wa maoni. Na baadhi kuna wachezaji wengine wanakuja ambao wametupwa kwenye vilabu vyao miaka mingi, wanakuja maeneo.
Nadhani tumalize kwa ufupi. Je, unaonaje sasa athari baada ya kijiwe kuondoka? Lipi tutakaloathirika kwa upande wa timu ya taifa? Kwa sababu tulichanga, nadhani wadau hapa tulitoa mchango mingi kuisupport timu ya taifa kwa amri ya serikali au maelekezo ya serikali kwamba tusapoti timu yetu ya taifa. Sasa leo tunaondoka hapa, hamasa ikoje sasa kwenye timu ya taifa, kwenye Simba na Yanga na vilabu vingine, kuipandisha ligi ya Tanzania na kuipa thamani ya mapato ya vilabu vyetu? Je, wapi tupo sasa?
Asante. Mimi naamini bado sisi sio kwamba hatupo. Sisi sio kwamba hatupo. Sema ni wapi tutakaa. Kwa sababu sisi bila sisi, yani haiwezekani taifa bila sisi. Sisi ndio taifa lenyewe. Leo unaiangalia Ivory Coast, kama si wananchi wake singefika pale. Kwa maana hata sisi tunasema hivi, hata nchi ukiangalia 90%, inawezekana pia tumemsaidia Mama Samia kuitangaza nchi. Kama yeye alivyoanzisha Royal Tour, pia michezo imemsaidia pia kutangaza. Na pia michezo ni sehemu ya afya. Kwa mimi naamini serikali tu inatambua umuhimu wa wanamichezo. Mimi ninachokiomba ni kwamba hivi, sisi kama wana Karume tufikie mahali tutakapofikia, tuambie serikali sisi tupo hapa sasa. Tusikie wao watasema nini. Lakini kwa sasa hatuwezi kusema sisi hapa hatutoki. Ni kwa sisi tunatoka kwa ridhaa yao na tutaondoka, tutafuta sehemu nyingine ya kukaa. Wao ndio wataambia hapa panafaa kukaa au hapafai. Lakini hapa tutaondoka, tutapisha endelee na ujenzi wao. Hiyo ndio ya kwangu, asante.
Nadhani umezungumza kwa ufupi kwamba kusema kwamba hautoweza kupinga, maana yake hakutokuwa na maandamano wala machafuko. Nia na makusudio, serikali iangalie jicho kwa mapana, kwa sababu sisi ndio wapiga kura wake, na tunasema kama Karume Coffee Center mitano tena, maana yake si ndio tutakaye kuchagua. Sasa ili tukuchague, tupate sehemu ya kuhamasisha. Kijiwe hiki nakutana na watu kutoka Rwanda, Kongo, pia na Watanzania kutoka mikoa mbalimbali. Wote wanategemea kununua soko la Karume na wanunua mabegi pale. Baada ya hapo wanapata kahawa na kubadilishana mawazo. Je, kwa wale wanaokuja kutoka mikoa mbalimbali, maana yake watapata athari kubwa, au serikali itakapotupa eneo tutakuwa tumepata mafanikio makubwa?
Asante. Ndugu mtangazaji, hata hapa hamkupewa, mlitangulia nyinyi afu serikali ikawafuata. Tangulieni, serikali itawafuata hapo mlipo. Ndio maoni yangu kwamba nendeni hapo mnapokusudia kwenda, serikali itakuwa na nyinyi. Kwa sababu lengo ni kuchangia michezo na ndio kazi yenu. Na serikali itakuwa pamoja na nyinyi hapo mtakapokuwa. Huo ndio maoni yangu.
Asante. Nadhani leo tulikuwa katika kijiwe cha Coffee Center.
Na tukiwa tumesikiliza maoni baada ya kuona kwamba hali ya majonzi imetanda hapa, wakiwa hawajui washabiki na wadau wa mpira wa ligi ya Tanzania bara pamoja na timu ya taifa. Tukiwa hapa kuna GB 64 amezaliwa na kijiwe hiki hiki cha Karume Coffee Center, na wadau wa michezo wengi wamepitia hapa, kina Paul Mkae, kina Edok Mwembe na wengine wengi walikuwa wanapita sana hapa, na mpaka wanajulikana kuajiliwa Wasafi ni kutokana na kuchambua mpira uliokuwa bora. Leo tunaondoka, lini tutapata vipaji na kuajiliwa hata kupata kujiajiri? Lazima tuanzie hapa. Kwa hiyo niseme kwamba serikali, maoni ya watu wawili watatu yote yanabeba majonzi ya eneo hili, nadhani amewaonesha wadau walivyokuwa na simanzi ya kutosha. Sasa yote kwa yote tuseme kwamba serikali mtuangalie kwa jicho pana, serikali mtuhurumie na kuona kwamba umuhimu wa timu ya taifa, umuhimu wa Simba na Yanga, umuhimu wa vilabu na umuhimu wa ligi. Leo soko la Karume linaenda kupoa. Leo Karume imejulikana kwa sababu ya Coffee Center, kwa sababu ya wadau wa mpira. Mwanza, Tabora, ukitua tu ukisema umetoka Coffee Center Karume, maana yake wanatambua wewe ni mtu muhimu sana na ni mdau wa kutosha. Mimi niseme kwamba tumeumia sana kama waandishi wa habari na kama wanamichezo wote kwa pamoja tunasema kwamba ili tupate habari lazima tufike Karume, na leo tumefika hapa kwa ajili ya kupata habari, tumekutana na majonzi hayo. Tuseme kwamba wadau wote mnaohusika na hili, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji kata, mkurugenzi, tuwaone hawa kwa jicho pana. Hata tukitaka kuvunja usiku, tufuate utaratibu wa kuwaeleza wapi wakae ili kuweka kujenga amani na upendo na ushikamano tuliokuwa nao kuanzia mwanzo. Niseme asanteni sana wadau, dua zenu, maombi yenu, ili tuweze kupata eneo tuweze kutana kujadili michezo. Asanteni sana.